Wakakipeleka kona nyingine. Aliposhtuka usiku akakuta, mbona sikulala? Mbona nilala kule? Akasema haya nalala. Nirudishe pale pale. Ole wenu niamke nikute bado niko hapo. Na kweli walirudisha kitanda kikarudi kule kule. Yaani wewe umepewa mamlaka. Naomba niongee na shujaa hapa anayesema hatima yangu haitaharibiwa na chochote. Hatima yangu haitavurugwa na chochote kwa jina la Yesu. Lolote ambalo Mungu amekusudia kwako litokee, lazima liwe. Lazima liwe. Kama Bwana amekusudia wewe uwe mfanyabiashara mkubwa, lazima iwe. Kama amekusudia ujae roho na kufurika, lazima iwe. Hakuna wa kuzuia. Lakini lazima usimame na mamlaka. Mnamfahamu yule Eli mchawi? Anaitwa nabii mchawi, eh? Alikuwa anaitwa nabii Eli. Paulo anahubiri Injili kwa liwali mmoja apate kuamini, lakini yeye anawanga ili asiamini. Unajua alichokifanya? Akaomba pigwe giza, yani awe kipofu. Yule liwali alipoona akaamini, akasema namwamini Yesu kwamba ni Bwana. Maana ile jamaa lilikuwa linataka siamini ili liendelee kula fedha kwa yule mtu. Akampiga upofu. Na liwali kama kuna roho zinatakiwa zipewe adhabu. Unanipata? Yaani inakumutwa mpaka inaporudi nyumbani inalia kwa quick isiyoishi. Alafu inaenda kutangaza kule, kama mnapanga kutuma mtu, naomba asiende. Kinaenda kimekatika mikono, kinaenda kimekatika macho. Ya. Naongea na shujaa mmoja. Haya maombi. Yaani unajua kabisa umeshambuliwa na nguvu za giza. Bwana Yesu nitie nguvu Baba. Oh, Baba. Nitie nguvu Baba yangu, nitie nguvu Baba. Nitie nguvu Baba, najipa moyo Baba. Hayo nikwambia hata shetani anakaa. Anakaa pale anapiga makofi. Kwani wewe kutiwa nguvu inamhusu nini? Inamsumbua, inampa shida. Fika mahali sema nimepewa mamlaka na amri ya kukanyaga nguvu zote za yule adui na chochote kitokacho kwa adui. Wewe ambaye unatembea katika ulimwengu wa roho, unafanya wanangu wao wanaumwa kila mwezi. Wewe unaileta matatizo kwenye hii ndoa, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kukamata katika ulimwengu wa roho na kubamiza kwa jina la Yesu na kupigiza kwenye mwamba Yesu Kristo, halafu nalishusha jiwe kuu ambalo ni Yesu Kristo, usagwe tiki tiki. Na ukishaomba hivyo, hata kama umesikia bati limelia, umeshamaliza kazi. Sawa? Sio unaanza tena kuhangaika. Yesu, ina maana hawajasikia. Mbona nimeomba kwa nguvu, ni nini hiki Baba? Don't doubt your authority. Usitilie mashaka mamlaka yako. Una nguvu kuliko adui. Ukishatamka umetamka. Naelewa, najiamini. Ukifunga mikataba wewe, hakuna wa kufungua. Naongea na shujaa moja. Ukifunga mkataba wewe kwamba familia hii haitakuwa maskini, nimekataa. Na inakuwa hivyo. Mama mmoja alitaka kunyang'anya watoto, halafu anasema mchungaji, nilifanya tukio moja ambalo sitalielezea kwa undani, lakini anasema mchungaji, nilishika tumbo langu, akasema kama wale watoto walipita kwenye hili tumbo wanarudi wote hapa. Hakuna mtu atakayechukua wanangu. Yaani mume wake alifariki alafu akataka kumnyang'anya watoto. Na anawajua namna ambavyo kwenye malezi wako vibaya. Akasema hata nyang'anya mwanangu yote aliyepita kwenye hili tumbo. Labda kama hakukaa miezi 9. Kama alikaa miezi 9, wanakuja hapa, hachukui yoyote. Walikuwa wameenda kule likizo, amejaribu kwenda kuwafuata, wakamkataza, atulete watoto. Akawatazama wale watoto akasema, watoto njooni, mimi ni mama yenu, nawaita turudi nyumbani. Afa akaondoka. Wiki inayofuata watoto akarudi, mpaka leo yuko nao. Asema mchungaji, toka pale nilijua mimi na mamlaka, naweza nikaamrisha chochote, na nikikiambia kitu hapana ni hapana. Sitaki mjadala na yote, shamaliza kesi. Hapa duniani hayuko Petro sasa hivi, sawa? Hapa duniani hayuko Elisha sasa hivi, hayuko Samueli wala hayuko Elia wala hayuko Musa. Sasa hivi aliyeko kimwili ni wewe na mimi. Hivi mnaelewa hata Yesu hayuko kimwili duniani? Mnaelewa? Kimwili duniani hayupo, mnaelewa? Ambaye yupo kimwili duniani ni mimi na wewe. Sisi ndo tunatakiwa tusimame kwa mamlaka, tudhihirishe uwezo na mamlaka wa Yesu wetu. Hujanielewa. Sisi ndo tunatakiwa tumdhihirishe Yesu. Nimekuombea ushindi na hatima yako lazima iwe. Hatima yako lazima iwe kwa jina la Yesu. Naomba usimame. Thank you Jesus. Hatima zetu hazitachukuliwa na yeyote. Kama Mungu alikusudia kanisa hili Kuwe mpaka liwe na washirika 5,000, litakuwa tu. Hakuna mchawi wala mganga kuzuia. Hamna. Hakuna. Sema maneno haya pamoja na mimi. Bwana Yesu. Bwana Yesu, umenichagua kwa ajili ya kuidhihirisha hatima uliyoiweka ndani yangu. Uliniumba ukiwa na kusudi, na hilo kusudi lazima litimie, lazima liwe, lazima liwe, lazima liwe. Hakuna mchawi wala mganga wala pepo wala chochote cha kuzuia lile ambalo umepanga kwa ajili ya maisha yangu, lazima liwe kwa jina la Yesu. Wewe unayefuatilia maisha yangu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, wewe unayefuatilia uchumi wangu, biashara zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 navunja mkataba wako, navunja mkataba wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima nitokeze, lazima nitokeze, lazima ning'are, lazima ning'are, lazima ning'are, lazima ning'are kwa jina la Yesu. Tamka neno kwa Bwana, tamka neno kwa Bwana kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya kushinda, neema ya kufanikiwa, neema ya kuinuliwa, neema ya kumwona Bwana, neema ya kushinda vikwazo, neema ya kushinda maadui wanaoharibu hatima, neema ya kushinda, neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Chochote ambacho katika ulimwengu wa roho kinajaribu kupambana na wewe, iwe ni katika ndoto, iwe ni kwa njia ya waziwazi, chochote ambacho kazi yake ni kuharibu hatima yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu za Mungu zishughulike nacho kuanzia sasa, kuanzia sasa. Every destiny destroyer, in the name of Jesus, I decree and declare that you are defeated right now. You are completely dismantled in the name of Jesus. Every demonic force, every power, every power of the devil, every satanic attack, every satanic arrow, I pick you up and throw you back to the center. The Mosiah.